Tukio la ajali ambalo limetokea wilaya ya Hai, eneo linaitwa Kijiwe cha Nyanya, ambapo gari aina ya Fuso ambayo ilikuwa ina overtake gari aina Costa. Sasa wakati wa kuovertake kakuta kuna gari mbele, ikapelekea kuhama na kuja kugongana na Costa ambayo ilikuwa imebeba abiria na kupelekea ile Costa kupinduka na kusababisha majeruhi ya watu wapatao 19. Kati yao watano ndio wako serious, kwa maana kwamba wameumia maeneo makubwa kulinganisha na wengine. Majeraha madogo madogo ni watu 14. Kwa hiyo hawa wengine wote tuko hapa hospitali tunaendelea kufuatilia wanavyoendelea kupata huduma. Kwa hiyo jeshi la polisi tunatoa wito wananchi au madereva kuchukua tahadhari wanapokuwa wanajaribu kuovertake magari mengine, kwa sababu ajali ile ingeweza kuepukika. Kulikuwa hakuna sababu kwenye eneo ambalo kuna daraja unajaribu kuovertake. Kwa hiyo tunaendelea kama unavyoniona, tuko hospitali tunaendelea kufuatilia afya za hawa wagonjwa. Baadaye tutachunguza chanzo kilichopelekea mpaka hiyo gari ikahama.
Mimi niliangalia tu gari nikaona kama linakwepa kwenda kulia. Sasa lile lilikuwa linakuja lilipopiga tu sikujua chochote, nikajikuta niko kwenye maji kule chini. Kwa kweli madereva wasiovertake kwenye madaraja. Maana lile daraja ni lembamba. Alafu sasa kumovertake akakwepa kidogo ili angalau aepushe, akamkunga kwenye mbavu alafu likaingia chini. Kwa hiyo watu wa madereva wajitahidi kwamba wasiovertake gari lingine kwenye madaraja.
Swala la mwendokasi, kwa kweli gari yetu haikuwa na mwendokasi, isipokuwa gari yetu ilikuwa na mwendo wa kawaida, lakini yule wa Fuso ndio mwenye makosa. Maana dereva wetu amejitahidi kumkwepa na alikuwa ana overtake darajani. Sasa baada ya kumkwepa ndio akaja akatugonga ubavuni, tukatumbukia mtoni. Kwa kweli huduma sio mbaya, huduma ni nzuri sana. Tumehudumiwa vizuri, kwa hiyo tunashukuru sana wahudumu wote.